Kwa taarifa zetu kwa tanzia ambapo seneta wa Baringo William Cheptumo ameaga dunia. Cheptumo alifariki usiku wa kuamkia leo alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali moja hapa jijini Nairobi. David Muthoka anaarifu.
Nyumbani kwa aliyekuwa seneta wa Baringo William Cheptumo katika eneo la Karen hapa jijini Nairobi, wingu la simanzi limetanda. Viongozi wa kila aiba walifika humu kutoa rambirambi zao.
The family have consulted, and most of the children are not yet here. And they have asked for permission that allow them to even have a rest.
Cheptumo aliaga dunia katika hospitali moja hapa jijini Nairobi usiku wa kuamkia leo baada ya kuugua kwa muda. Kando na siasa, Cheptumo alikuwa wakili tajika na atakumbukwa vyema akiwa afisa wa juu maarufu kama executive kwenye wizara aliyoongoza mwanasiasa Martha Karua ya haki na masuala ya katiba wakati wa serikali ya hayati Rais Mwai Kibaki na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga ya nusu mkate. Kifo cha Cheptumo kimeombolezwa na viongozi mbalimbali wa haiba serikalini akiwemo Rais William Samoei Ruto. Ujumbe wa Ruto unasema Seneta William Cheptumo alikuwa kiongozi wa maendeleo aliyejitolea kutumikia Wakenya. Cheptumo alikuwa na usemi, alikuwa mchapakazi na alikuwa shujaa asiyechoka haswa kwa masuala ya kubadilisha kaunti ya Baringo. Wakati huo huo, spika wa bunge la Seneti Amason Kingi amesema nikinukuu, "Nimesikitika kujua kuwa Mheshimiwa William Kipkorir Cheptumo, seneta wa kaunti ya Baringo, ameaga dunia. Seneta Cheptumo alikuwa kiongozi aliyejituma sana na aliyechukua majukumu yake katika bunge la Seneti kwa mikono miwili." Cheptumo amefariki akiwa na umri wa miaka 57 na mwili wake sasa unahifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee. David Muthoka, NTV, Nairobi.